Na jambo jambo, wapendwa katika Kristo, tunawasalimu tena katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yetu kwamba sote ni wazima wa afya na tumepata kibali tena cha kuja mbele zenu kuja kunena maneno ya Mungu. Kwa muda wa siku nyingi palikuwa na ukimya kidogo, lakini kwa neema ya Mungu leo tumepata fursa na kibali machoni pa Bwana kuja kuongelea jambo fulani la Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo tunataka kuongelea kuhusiana na kitu ambacho kinasababisha walio wengi wanaanguka katika huduma, wanaachana na huduma, wanaingia kwenye mambo mengine. Na huenda kwa somo hili litakuwa ndefu kwa sababu tunataka kuonyesha sababu inayopelekea Wakristo wengi au watumishi wengi, wajakazi wengi kuanguka. Sababu inayosababisha wengi wanaanguka. Sio tu kuanguka kwa kuachana na huduma, yani kuanguka na kudumu katika dhambi pasipo kujitambua na kuendelea na dhambi pasipo kujielewa na kudumu katika kinyume na mapenzi ya Mungu na kuzani wako sawa bila wao kujua, na wanadumu hivyo. Wengine mpaka wanadiriki kufa kwa ajili ya wao kutokujua. Bwana asifiwe sana. Na hivyo tutakuwa tunaweza tukanukuu maandiko mengi na tukawa warefu kulingana na somo hili ni nyeti sana. Tunataka tujue sababu inayotupelekea kuanguka. Tukishajua sababu, tutajua namna ya kuepukana na anguko hilo. Maana sio tu kutereza, ni kuanguka kabisa dhambini. Na walio wengi tumeanguka hivyo. Kibaya ni pale hatujitambui kama tumeanguka. Bwana atusaidie sana. Hivyo ngoja na tualike uwepo wa Mungu kabla hatuja kwenda kwenye somo lenyewe. Tunakushukuru Yesu kwa kibali hiki. Asante kwa neema, asante kwa uhai, asante tena kwa kutujumuisha pamoja. Nena nasi, tuelimishe, tufundishe, tukemee, tukaripie, tujenge na kututengeneza kadiri upendavyo. Nina imani Roho wako Mtakatifu atafanya kazi hiyo na anaanza kuifanya, maana ndivyo ilivyokupendeza Bwana. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, tunaamini hivyo. Amin. Bwana atukuzwe sana. Tunataka tuangalie jambo linaloangusha watu. Kitu kinachoangusha watumishi wengi ni kiburi. Jambo linalopelekea watumishi wengi, jambo linalopelekea watu wa Mungu wengi ni kiburi. Kwa nini tuseme tu watumishi wa Mungu? Kwanza kuna jambo ambalo watu wengi uzani wao si watumishi wa Mungu. Tukifika kwenye jambo la utumishi wa Mungu, watu wengi hujizania kwamba wao si watumishi wa Mungu. Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 12 na aya yake ya 13 inasema kwamba makusudi ya Mungu aliyoumbia mwanadamu ni kufanya mapenzi yake, kuzishika amri na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kila mwanadamu mahadamu anaishi, makusudi inayokufanya mpaka sasa wewe unapumua ni kutii neno la Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Ndiyo makusudi ya Mungu kukuumba, ndiyo makusudi ya mimi kuumbwa, Mungu kuniumba mimi, kukuumba wewe, kutuumba sisi, ni kwa ajili tulifuate neno lake, ni kwa ajili huyo Mungu tutimize mapenzi yake, ni kwa ajili huyo Mungu tutumikie, tumtumikie Mungu wetu. Kwa hiyo hapa tunapoongelea watumishi, wewe uliye mtu wa Mungu, wewe uliye mwana wa Mungu, usijiweke nje ya hilo, maana hata na wewe unatumika. Na ndio maana Mara nyingi sisi husema tunawashukuru mnavyohubiri pamoja nasi kwa maombi, kwa kusambaza ujumbe, maana hayo ndiyo makusudi ya Mungu, kumtumikia Mungu, kushika neno la Mungu. Kinachopelekea watumishi wa Mungu kuanguka, kuachana na mapenzi ya Mungu ni kiburi. Bwana asifiwe sana. Tunafungua andiko letu kuu tutakalolisimamia ni kwenye kitabu cha Methali. Methali hii ni Biblia ya nukuu habari njema. Inasema hivi, Methali 16 na aya yake ya 18. Kiburi hutangulia maangamizi, majivuno hutangulia maanguko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kilichotangulia ni kiburi, na hicho kiburi kinavyoinuka ndani yangu kinanitanguliza, yani kinatangulia maangamizi yangu. Kabla ya mimi au wewe kuangamia katika mikono ya shetani, kilichotangulia hapo ni kiburi. Kiburi kinatangulia maangamizi, alafu roho ya majivuno inakuja, kisha baadaye ni maanguko. Hata shetani, ukisoma vizuri kitabu cha Isaya, Ezekieli sura yake ile ni ya 28, Isaya 14, unakuta kabisa kiburi kilimwingia hata uovu ukapatikana ndani yake. Kwa hiyo akatupwa, akaanguka, akatupwa mpaka chini kwa sababu kiburi. Alipojivuna, kiburi kile kilimletea kuangamia kwa Ibilisi. Alafu ikainuka roho ya majivuno, nami nitakifanya kiti changu kuwa juu. Majivuno ikamletea maanguko. Kwa hiyo inapofika kiburi, inafika mahali mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwinjilisti, nabii, kuhani wa Mungu, mwimbaji, haambiliki chochote. Na ukimshauri anakuambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Ukimwambia viendi hivyo anakuambia hata na mimi nina roho wa Mungu. Ukimwambia umeenda vibaya anakuambia hata na mimi ninajazwa, ninanena kwa lugha. Kwa hiyo anapa nini kinachotangulia? Unamwambia utaenda kuangamia, lakini kwa sababu ndani yake kumekwisha kuinuka kiburi, kiburi kimekwisha kumjaza, basi huyo anaenda wapi? Kuangamia. Lakini kabla hajaanguka, majivuno inaletwa na kile kiburi. Ndiyo maana unajua, unapokuwa uko chini unatazama juu, au uko chini ya uongozi wa mtu unayemheshimu na ujawa na kiburi dhidi yake, chochote anachokuambia hauwezi ukakataa, yani hauwezi ukajiinua. Lakini unapojikuta uko sawasawa naye, hawezi akakuambia chochote kwa sababu tayari una kiburi, na hapo hiyo kiburi imekuinua mpaka ukawa sawasawa naye. Ndiposa hata mtu anapokushauri maneno ya Mungu unadhani kana kwamba uko sawasawa na yule mtu, unaweka kiburi, lakini kiburi hicho kinatanguliza roho ya majivuno, inakuinua. Inapokuinua unajilinganisha na neno lile, unajifanya wewe sasa kulingana na neno la Mungu. Maana mtu anakuonya kupitia neno la Mungu, lakini na wewe unamjibu kupitia neno la Mungu au kupitia utumishi wako. Mwisho wa siku unaanguka. Kwa hiyo walio wengi kinachowaangusha ni kiburi. Ukisoma kwenye Methali sura yake ni ya 29 na aya yake ya 23, kiburi cha mtu humporomosha mwenyewe, lakini mnyenyekevu wa roho atapata heshima. Kwa hiyo kiburi cha mtu ndicho kinamporomosha mwenyewe. Sio eti mtu anaporomoka kwa sababu ya kutenda dhambi. Hapana. Ndio maana Biblia inatuambia na tukitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba. Kwa hiyo kinachofanya watu wanaanguka ni kiburi. Ninaposikia aibu au unaposikia aibu ya kusema dhambi yako kwa mtumishi wa Mungu, usizani kwamba unaona tu, hiyo ni kiburi. Kwa sababu unapotenda dhambi ni lazima uwe na unyenyekevu, lakini mnyenyekevu wa roho atapata heshima. Ukijinyenyekesha Chini ya mtu, chini ya Bwana. Ukijinyenyekesha, basi Mungu atakuwekea, atakupa heshima. Kiburi cha mtu ndicho kinamporomosha mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kiburi kinasababisha wachungaji wengi, watumishi wengi wameporomoka. Yaani mtu kwa sababu ni mwinjilisti, ana heshima zake kwenye mtandao, ana heshima zake kwenye kanisa, ana heshima zake huyo mchungaji, ana heshima zake huyo nabii, ana heshima zake huyo mwinjilisti. Hawezi kujinyenyekesha hata anapogundua amekosea. Hata anapomwambia ndugu, hapa umekosea, anakuambia mimi ni kiongozi na wala siongozwi. Kwa hiyo kiburi kinamporomosha, anadhani bado yuko kiongozi, kumbe ndio ameporomoka. Lakini mnyenyekevu ndiye Bwana anafanya nini? Anampandisha huyo. Ndio maana Biblia inasema kwamba anawainua wanyenyekevu. Yule anayejishusha atainuliwa na anayejiinua atashushwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kinachosumbua sana ni kiburi. Kiburi. Mtu anakosana na huyu, anaanzisha kanisa hapa. Mtu anakosana na huyu, anahamia kanisa hili. Mtu anafanya huku hivi, ni kiburi. Alafu hicho kiburi kinaleta roho ya majivuno, roho ya kuinuka. Unapojiinua unaenda kuanguka. Kiburi kinakuporomosha. Kiburi kinatangulia maangamizi. Kiburi kinakuporomosha. Lakini kinachokuangusha kabisa ni majivuno, ni kujiinua. Tunapojiinua tunafikia wapi? Kuanguka. Kuna watu hawawezi wakaonywa. Tunafikia mpaka kukosa adabu. Kwa sababu ya nini? Kuwa na viburi. Kiburi, mtu mwenye kiburi hanaga adabu. Ndio maana shetani alitaka kukipandisha kiti chake awe kama Mungu. Kiburi kilitangulia yale maanguko ya Ibilisi. Majivuno yakaingia ndani yake, akajilinganisha na Mungu. Hakumheshimu Mungu, hakuona Mungu ni kitu chochote tena. Aliyemuumba hakumhesabu kuwa kitu. Mtu umeanza naye huduma, mtu mmeanza naye huduma, mmefika mahali fulani, unaanza kumdharau, unajilinganisha, unapandisha kiburi. Mtu anakuonya, anakuambia, hata kama ni kondoo, anakuambia mchungaji, hapa hauko sawa. Unakataa kwa sababu una kiburi. Hata nakuambia neno la Mungu alikaa hivi, huduma ya Bwana iendi hivi, lakini kwa sababu ya kiburi hauwezi ukamsikia. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 66, Isaya mlango wake wa 66 na aya yake ya pili inasema hivi: mimi mwenyewe nilivifanya vitu hivi vyote, na hivi vyote ni mali yangu, lakini ninachojali mimi, anachokijali Mungu ni mtu mnyenyekevu na mwenye majuto, mtu anayetetemeka asikiapo neno langu. Kinachosababisha watumishi wengi wasitetemeke, wasiogope wasikiapo neno la Mungu, ni kwa sababu wamekwisha kuwa watumishi. Najikumbuka mimi nilivyoanza huduma, nilipenda sana neno la Mungu, nilipenda sana kulisoma neno, nilipenda sana kusikiliza neno, nilipenda sana sehemu watu wanaongea.
Neno la Mungu. Lakini kwa sababu utumishi umeingia, majivuno yameingia, kiburi yani hakuna wa kunitikisa. Huenda wewe sio hivyo, ndio maana nimejisema mimi. Watu wengi wanapoanza kuokoka wanakuwa ni waaminifu. Ndio maana anaambiwa mtu mmoja kanisa fulani kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Mtu anapofikia anakuwa mjakazi wa Bwana, anakuwa mtumishi wa Mungu, kiburi kinaanza. Anapoanza kuitwa mtumishi wa Mungu niombee, mtumishi wa Mungu nimependa ulivyohubiri, mtumishi wa Mungu nimebarikiwa, kinakuja kiburi, inaingia roho ya majivuno, anaanza kujiinua. Hata asikiapo neno la Bwana la kumkanya hawezi kuwa na majuto wala kutetemeka. Hawezi kuwa na majuto wala kutetemeka. Bwana tusaidie sana. Kinachosumbua watumishi wengi, watu wote wa Mungu, Mhubiri 12 na aya yake ya 13 inasema Mungu makusudi ya kuumba mwanadamu ni kwa sababu mwanadamu alitii neno lake, alishike neno lake, ashike amri za Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kila mtu ameumbwa kwa makusudi ya kufanya mapenzi ya Mungu. Usizani wewe sio mtumishi wa Mungu, na wewe uko hapo mapenzi ya Mungu yafanyike. Kwa hiyo pale unapofanya hata msaada kwa watu, unamtumikia Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Sasa kitakachokuangusha kuachana na hiyo ni kiburi. Ndio maana Daudi alipofanya dhambi, Nathan anamwambia umetenda dhambi, alijinyenyekesha. Ni mtu mnyenyekevu na mwenye majuto, mtu anayetetemeka asikiapo neno langu. Nathan anapomwendea Daudi, Daudi alijuta, alipata majuto, akatetemeka, akaogopa, akaanguka kifudifudi kwa majivu. Bwana ni rehemu sawasawa na fadhili zako. Na alikuwa anaandika mashairi ya nyimbo na anaandika unabii. Zaburi ya pili ile ameandika Daudi ni unabii, mbona mataifa yafanye ghasia? Anatabiri jinsi makuu na wakuhani na mataifa walikusanyika dhidi ya Bwana na Masihi wake, wakamua Yesu Kristo. Lakini huyu anatetemeka, ana hofu, anaogopa anaposikia neno la Mungu. Kinachoangusha walio wengi ni kwa sababu tunafika mahala tunavaa utumishi kuliko wokovu. Kilichotuokoa ni neno. Tulipolisikia neno tukalikubali, tukaamini hilo neno, tukaokoka, tukalipenda neno, tukasogelea watumishi, tukasogelea Biblia, tukasogelea nyimbo za Injili, tukasogelea wokovu. Lakini tulipogeuka na kuonekana kuwa watumishi, tulipogeuka na kuonekana kuwa wajakazi, manabii, wachungaji, wainjilisti, waalimu, watu wa Mungu, waombaji, tukavaa kazi kuliko wokovu. Tukavaa kazi, yani zile huduma, tukavaa uinjilisti, tukavaa ule unabii, tukavaa sijui ule uchungaji, tukaachana na wokovu. Ndiposa hata tukikosea inakuwa ni vigumu kutetemeka au kuwa na majuto. Bwana tusaidie sana. Kiburi kinapoanza ni vigumu kutambua hii ni kiburi. Kiburi kinapoanza ni vigumu kutambua hii ni kiburi. Inafika mahala ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji, lakini unamwambia ndugu, nguo yako imebana sana. Anakwambia na nyinyi mmezidi kila kitu dhambi. Ndugu, hapo umesema vibaya, makosa mbele za Bwana. Mtu asiseme, yani nayo ni dhambi. Kwa hiyo ajui kana kwamba tena amekwisha kuwa bila majuto, hana tena hofu, hatetemeki.
Yaani unapomwambia ndugu Mungu apende, anakwambia umezidi sana, unajifanya wewe ndio umeokoka sana. Mwanzo aliposikia Mungu apendi, alianza Mungu anisamehe, oh, nimekosea Mungu. Alikuwa na tubu, lakini ameuacha upendo wa kwanza na ajijui na hajajigundua na hajaelewa kwamba ndani yake kiburi kimeanza kumsukuma kwenye anguko. Ndiposa hata anapoambiwa hiyo ni dhambi, anakwambia unajua ninyi ni wachanga wa kiroho. Aliye mwerevu wa kiroho hakatai maonyo. Wewe unayeona wenzako ni wachanga wa kiroho, wewe uliye sasa umekomaa kiroho, mtu aliyekomaa kiroho akataagi maonyo. Yani jambo lolote linapohusiana na Mungu, yeye ulishikilia serious kwa sababu ni mtu wa rohoni. Lakini nafika mahala mtu unamwambia hiki, kwa sababu ndani yake hakuna tena majuto. Ni mtu asiyetetemeka hata anaposikia neno la Mungu, hata anapotajwa Mungu. Yeye hajali Bwana. Kwambia mmezidi, mmezidi na mambo yenu. Bwana tusaidie sana. Zaburi sura yake ya 18 na aya yake ya 27. Zaburi 18:27 inasema, wewe waokoa walio wanyenyekevu, lakini wenye majivuno waporomosha. Sioni kama huduma inaenda vizuri tena, nimesikia uwepo wa Mungu umeshuka. Mungu anawaokoa wanyenyekevu. Naona kabisa kanisa mambo hayaendi sawa, watu hawaeleweki. Mungu anatumika na wanyenyekevu, lakini yeye ndiye anaporomosha wa nini? Wenye majivuno. Wewe wawaokoa walio wanyenyekevu, lakini wenye majivuno huwaporomosha. Na nini kinacholeta majivuno? Ni nini kinacholeta majivuno? Methali 29 na aya yake 23. Kiburi cha mtu umporomosha mwenyewe, lakini mnyenyekevu wa roho atapata heshima. Kinachoporomosha ni kiburi. Na hapa anasema lakini wenye majivuno huwaporomosha. Kwa hiyo wenye viburi, kiburi ndo kinaleta majivuno. Kiburi kinaleta anguko, kinakupeleka kwenye maangamizi. Mungu anaanza kuporomosha, anaanza kukuporomosha, kukushusha thamani yako, maana ulikuwa mtu mwenye heshima. Heshima inashuka sio kwa sababu tu wewe ni mdhambi sana, sio kwa sababu wewe umefanya, ni kiburi. Maana wewe ulipokosea, ulipofanya dhambi huko mwanzo, Yesu alikuita kwenye msalaba, ukatubu, ukajinyenyekesha, ukashuka chini ya Bwana. Ulipojinyenyekesha akakuokoa. Wewe uwaokoa wanyenyekevu, Yesu akakuokoa. Lakini sasa umeanza kuwa na majivuno, umepanda kiburi, hata kuporomosha. Bwana tusaidie sana. Unakuta mchungaji haambiliki, hashauriki tena. Yaani alipokuwa mpendwa katika kanisa, alipokuwa mpendwa, alipokuwa mwinjilisti kawaida, alikuwa mnyenyekevu mwenye bidii, alikuwa akisikiliza maonyo, hakuwa anataka kuachana na mambo ya Mungu, alikuwa anatembea na Biblia, yeye anashika Biblia. Alipokuwa mwimbaji wa kawaida, alipokuwa anamtafuta Mungu, alipenda kusikiliza neno la Mungu. Lakini alipoitwa mtumishi sasa, haambiliki, haongei na watu, yeye yuko busy kuliko kila kitu. Yaani amekwisha kuwa busy masaa 24. Yeye ni mtumishi wa Mungu, haongei na watu wengine, hashauriki. Hawezi ukamwambia, maana yeye ni nabii. Ni lazima kwanza Mungu amwambie utasema nini na yeye. Yeye anaongea na Mungu papo kwa hapo. Kwa hiyo asikilizi mtu. Alipokuwa amekwisha kuwa mwinjilisti, amekwisha kuwa nabii, huyo ni mwalimu wa kanisa, utamwambia nini? Alikwenda kusomea theolojia, maandiko yote yapo kichwani, hakusikii chochote.
Hakuna ushauri wa namna yoyote utamwambia, maana yeye ni mtumishi wa Mungu, ni mjakazi wa Mungu. Anaanza kujipandisha, ni majivuno tu, anaanza kujivuna bila kutambua kiburi kimemwingia. Hajui majivuno hayo yamesababishwa na kiburi. Methali 29 aya yake 23, kiburi cha mtu humporomosha. Zaburi 18 na aya yake 27, lakini mwenye kiburi humporomosha. Kinachosababisha tunaporomoka na kuanguka kabisa, kupotea kwenye ramani ya Mungu ni viburi tu, ni viburi. Viburi vinatupeleka kuporomoka na kupotea kwenye ramani ya Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura yake ya 4 na aya yake ya 6, Yakobo mlango wa 4 aya yake ya 6, lakini neema tunayopewa na Mungu ina nguvu zaidi. Neema tunayopewa na Mungu ina nguvu zaidi. Kama yasemavyo maandiko, Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Majivuno, nini kinaleta majivuno? Methali 16 na aya yake ya 18, kiburi hutangulia maangamizi, majivuno hutangulia maanguko. Kwa hiyo kiburi ndiyo chemichemi ya maangamizi, chemichemi ya anguko, kwa sababu ndo inaleta nini? Majivuno. Majivuno yameletwa na kiburi, na Mungu anawapinga wenye viburi. Neema ya Mungu ya kuokoa ni kwa ajili ya wanyenyekevu. Kama yasemavyo maandiko, Mungu wapinga wenye majivuno, lakini huwapa neema, huwapa neema wanyenyekevu. Hausikiliki tena na huwezi ukasikia watu tena. Wewe ni mtumishi wa Mungu wenye ngazi ya juu, unanena kwa lugha, unaelewa Biblia, umesomea Biblia, wewe ni askofu, wewe si kuhani sasa, wewe si mjakazi wa Bwana, wewe si mtawa, wewe si ndo yule unaongea na Mungu. Nani akuambie tena? Nani akuonye? Tunajua hivyo vyote. Mungu hajaniambia. Mungu, ninaelewa ninachokifanya. Hakuna. Yaani inafika mahala kiburi kinapoanza kuingia, mwanadamu hajui. Shetani alijikuta anaanza kujiinua, anaanza kujiinua, anaanza kujiinua, akaporomoshwa. Maana kiburi chake mwenyewe kilipoingia kilimwangusha. Kiburi kilitangulia maangamizi yake, na majivuno yakaota. Maana majivuno ni mbegu itokanayo na kiburi. Hiyo mbegu ilipoanza kuzaa matunda, tunda lake likawiva, likaitwa maanguko. Akaanguka shetani. Na mpaka sasa wengi wanaanguka, na hauwezi ukajigundua unapoanza kuacha upendo wako wa kwanza. Unaacha upendo wako wa kwanza. Ulikuwa mtu mwema, ulikuwa unaelewana na watu, ulikuwa uko vizuri, lakini ulipoitwa jina mtumishi, mwinjilisti, askofu, bishop, ulipoitwa mchungaji, ulipoitwa sijui na maupako, uliponena kwa lugha, ulipoanza kubatiza, hausikiki, hauambiliki tena. Waweza ukaniambia, je, tunakubali kila ushauri na kila anayetushauri?
Kubaliana na kila ushauri na kumkubali kila anayekushauri sio shida. Shida ni kiburi, kwa sababu kama una kiburi, wewe ni mtu wa Mungu, mataifa yote yatajua na watu wote watakuelewa, huyu ni mtu wa Mungu. Hata anayekuletea mashauri maovu, moyo wake ndani yake utamshuhudia, hatakubali. Na wengine watakuona woga, wataanzaje? Mtu tu atokee huko akwambie mchungaji, twende kuiba, hataanzaje? Lakini hawezi kukamilika sasa hivi. Hata mtu anakuambia mchungaji, kile ulichokifanya pale mimbarani sio sawa. Unajua mimi ninaelewa ninachokifanya, ili kanisa ni langu. Majivuno, majivuno. Bwana tusaidie sana. Petro wa kwanza mlango wa 5 na aya yake ya 5 inasema, kadhalika ninyi vijana mnapaswa kujiweka chini ya mamlaka ya wazee. Sisi vijana, kadhalika ninyi vijana mnapaswa kujiweka chini ya mamlaka ya wazee. Ninyi nyote mnapaswa kuwa na unyenyekevu mpate kutumikiana. Maana maandiko matakatifu yasema, Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwajalia neema wanyenyekevu. Sasa haya maandiko yanasema ndiyo maandiko gani? Ndio ile Zaburi 18 na aya yake 27. Wewe wawaokoa walio wanyenyekevu, lakini wenye majivuno waporomosha. Samueli wa kwanza mlango wake wa 2 na aya ya 30. Samueli wa kwanza 2:30 nasema, mtu wa Mungu huyu aliyekwenda kwa Eli kuhani anamwambia neno la Mungu, anasema hivi: kwa hiyo Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, anatamka hivi, niliahidi kwamba jamaa yako na jamaa ya wazee wako mtakuja mbele yangu kunitumikia milele. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anakutangazia hivi, jambo hilo liwe mbali nami. Nitawaheshimu wale wanaoniheshimu na wale wanaonidharau nitawadharau. Mungu anaheshimu wanaomheshimu. Na huyu ni Eli kuhani, kiongozi huyu wa ibada, mwinjilisti, mchungaji, nabii, viongozi. Mungu anaheshimu wanaomheshimu, anadharau wanaodharau. Ndiyo maana kinachotuangusha ni kiburi. Kinafika mahala auambiliki, yani hauwezi ukaheshimia hata neno la Mungu. Unakanyaga kila kitu, hauwezi ukamilika, hauwezi ukashaurika. Na unapoanza kusifika, hata wewe ni mchungaji, hata wewe ni mwimba gospel, mwimbaji tu, hata wewe ni nani, maadamu wewe unaingia kanisani na ni mtu wa kanisa, uwe mchungaji au muumini wa kawaida, kuanzia muumini mpaka mchungaji mpaka kiongozi wa New Union Conference, unapoanza kusifika neno tu ashauriki kwako, kukisemwa neno fulani huwa ashauriki, wawili watatu wakikuona aushauriki, hauambiliki neno la Mungu, ausikii, basi wewe unaanza kuwa na kiburi. Jichunguze, na kitakachokuja ni nini? Ni maangamizi. Maana kiburi ndo kinatangulia. Sio watu wanafika tu wameanguka pufu. Mtu aanguki tu. Wengi wamefanya dhambi kwenye Biblia na hawakuanguka. Wengi walifanya dhambi. Daudi alifanya dhambi si mara moja.
Si mara moja, na zote ziko kwenye Samueli wa pili. Daudi anahesabu watu Mungu hajamwambia, akakosea, akafanya upumbavu, lakini kwa sababu hakuwa mtu wa kiburi, unasikia ni rafiki wa Mungu, mpaka Mungu anasema amefanya mazuri kama baba yake Daudi. Na mtu akifanya mabaya anasema akafanya mabaya kama vile Yeroboamu mwana wa Nebati. Kwa nini Daudi aliyeitwa na Mungu kupitia nabii na Yeroboamu aliyeitwa na Mungu kupitia nabii Samueli, Daudi ameitwa kupitia nabii Ahiya, Yeroboamu ameitwa. Lakini Yeroboamu anatajwa kwa ubaya. Kila mfalme anafanya ubaya anapelekwa kwa jina la Yeroboamu, na kila mfalme anayefanya mazuri anapelekwa kwa jina la Daudi. Na hawa wote wamefanya dhambi, ingawa huyu alifanya masanamu, huyu hakufanya sanamu, lakini wote walifanya dhambi. Ni kwa sababu kwa Daudi alikuwa ni mwenye heshima, hakuwa na kiburi. Kitakachotufikisha mimi na wewe kuanguka na majina yetu kutajwa vibaya kwa ukoo na vizazi vyetu ni kwa sababu ya kiburi, si kwa sababu ya dhambi. Utaniambia kwa hiyo kiburi si dhambi? Kiburi ni sehemu ambayo inakufanya wewe kujiona uko sahihi na kuwa bora kuliko vitu vingine au watu wengine. Alafu unapokuwa sahihi sana na kuwa bora kuliko watu wengine, wale wengine wote wanakuwa chini yako, wewe unakuwa juu yao, hawawezi wakakushauri. Na kibaya, kwa sababu kiburi ni roho chafu, inakufanya kukanyaga hata neno la Mungu, kuwa juu ya neno la Mungu. Na unapokuwa juu ya neno la Mungu, hata ukitenda dhambi hauna haja ya toba. Ndio maana mtu mnyenyekevu akitenda dhambi, yeye akijua neno likimwambia au mtu akimshauri, hujinyenyekesha na mtu Mungu mpa neema. Tunajiita sana watu wa rohoni na tunaonekana watu wa rohoni kabisa, sisi ni watu wa rohoni, lakini Biblia inasema hivi kwa habari za Roho Mtakatifu au kwa habari za Roho. Wagalatia sura yake ya 5 mstari wake ule wa 22. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo. Upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu na kadhalika. Ukishuka huko, lakini neno nalo kazia ni upendo. Upendo. Upendo haukufanyi wewe kuwa bora kuliko mwingine. Upendo ukufanya wewe kusikiliza wengine. Upendo ndio makusudi. Upendo ndio ulitufanya kuokoka. Bila upendo tusingaliokoka. Bila upendo mimi na wewe tusingalikuwa watu. Bila upendo mimi na wewe tungepotea hata kama tulikuwa tumekwisha kuumbwa. Ni upendo umesababisha sisi tu hapa. Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ni upendo. Upendo huleta unyenyekevu. Maana Roho Mtakatifu, Roho hakosi upendo. Upendo, Roho hakosi upendo. Ni lazima sisi sote tuwe na upendo. Upendo. Kwa sababu ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 4 na aya kuanzia 7 na 8, unakuta inakuambia Mungu ni pendo. Hauwezi ukampenda Mungu usipompenda jirani yako, na Mungu ni pendo. Kwa hiyo kwa sababu ya ule upendo wa Mungu ndio maana akatuokoa. Nimeenda huku kwa sababu kukuonyesha kinachotuangusha. Tunakosa upendo, ndio maana tunafika kujinua kuliko ndugu zetu. Kwa sababu ya nini? Ukisoma Wakorinto wa kwanza Sura yake ya 13 kuanzia mstari wa 14, kuanzia mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 4 inasema, upendo huvumilia, upendo ufadhili, upendo hauoni wivu, hauoni majivuno, hauna kiburi. Upendo huo hauna nini? Kiburi. Na kiburi hicho ndo kinatuangusha. Bwana tusaidie sana. Tunakosa upendo. Tumesikia kule Roho Mtakatifu unayoona wengine wako kiwango cha chini cha kiroho, hawawezi wakakuambia, maana wewe ndiye kiongozi wao, wewe ndiye kiongozi. Yaani mimi ndo ninatamba sasa kwenye platform zote, media zote, si mimi ndo mwimbaji sasa? Mtaniambia nini nyinyi? Si mimi ndo mchungaji wenu? Lakini mimi si ndo nabii mnasikia kwangu, mimi ndo naongea na Mungu, lakini si mimi ndo mwinjilisti, mimi si ndo nahubiri online, si mimi ndo naonekana sana kwenye injili ya matengenezo. Sasa nani aniambie sasa? Mtanishauri nini? Bwana atusaidie sana. Sasa hicho chote hiyo yote inatokana na nini? Kukosa upendo ndio kinaleta hiyo kiburi, mpaka unafikia unakanyaga hata Mungu. Bwana tusaidie sana. Unakanyaga hata Mungu. Nachotaka kumaanisha ni hiki, ni kwa sababu mimi najiona au wewe au yule au sisi watumishi tunajiona tuko wa kiroho baada ya kupata majina kulingana na kazi au huduma tunazozifanya au masomo tuliyosomea. Tunapopata ile na tunajiona kuwa watu wa rohoni. Sasa kwa sababu sisi ni watu wa rohoni, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13 na mstari wake wa 4 na 5 inasema hivi: upendo uvumilia, upendo ufadhili, upendo hauoni wivu, hauna majivuno, hauna kiburi. 5, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hautafuti mambo yake, haukasiriki upesi, hauweki kumbukumbu ya mabaya na kadhalika. Lakini nilitaka neno sio hauna kiburi, nilitaka neno haukosi kuwa na adabu. Kama sisi ni watu wa rohoni na Roho Mtakatifu tumepewa na tumeokolewa kwa upendo, kinachotuangusha ni kiburi, kinatuletea majivuno. Tunakosa hata kufikia kushauriwa, kwenda katika toba, hata tunapoombiwa maneno ya Mungu na watu wengine tunajiona sisi ndo wa kiroho sana. Yaani tunasikia neno la Mungu. Kuna watu hata kwa video hii watakuwa wanasikiliza waone ni sehemu gani amekosea andiko. Yaani sisi tumekuwa wa kiroho sana na kuelewa maandiko kuliko wengine. Inatusababishia hata kulikanyaga neno la Mungu maadamu linatoka kwa watu wengine. Mungu anatumia watu wengine, sisi hatuwezi kuwasikiliza kwa sababu hatuna adabu tena. Na Mungu amekwisha kumwambia Eli hivi, anawaheshimu wale wanaomheshimu. Na Isaya 66 na mstari wake wa pili nasema, mimi mwenyewe nilifanya vitu hivi vyote na hivi vyote ni mali yangu, lakini ninachojali mimi ni mtu mnyenyekevu na mwenye majuto, mtu anayetetemeka asikiapo neno langu. Kwa hiyo sisi tunakosa kutetemeka tunaposikia neno la Mungu kwa sababu tumekuwa wa kiroho. Lakini kuwa wa kiroho ni kuwa mtu wa upendo, ni kuwa na upendo, maana tumeokolewa kwa upendo. Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, na huo upendo ndio unatupatia neema hiyo. Na Roho Mtakatifu ni pendo, tunda lake ni pendo. Yaani alama ya Roho Mtakatifu ni pendo, na Mungu ni pendo, na upendo huo haukosi kuwa na adabu. Kwa hiyo kama wewe unafika mahala unaonekana ni mkosefu wa adabu, na ni kweli ndivyo ulivyo, unaonekana haushauriki, na ni kweli ndivyo ulivyo, ni kiburi hicho kinakupeleka kwenye anguko.
Na hivyo vinasababisha mtu asisimame. Utasimamaje sasa? Na wakati neno la maonyo unalikanyaga, ina maana hautaki kuonywa, hautaki, yani unajiona uko sahihi sana, hautaki toba. Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, mchungaji, hautaki toba, mwinjilisti, hauwezi ukatubu. Na hata unaposema nisamee, unasema tu ili watu yaishe basi, lakini sio toba ya majuto kutoka moyoni. Mungu atusaidie sana. Na hiyo inasababisha sisi tunakwenda kwenye maanguko. Ni kiburi tu, na upendo haukosi kuwa na adabu, hauna kiburi. Upendo hauna kiburi. Unampenda Mungu ndio. Sasa kama unampenda Mungu, na Mungu ni pendo, na Roho Mtakatifu tunda lake ni pendo, upendo haukosi kuwa na adabu. Warumi sura yake ya 8. Warumi sura yake ya 8 na mstari wake wa 9 nasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ikiwa Roho wa Mungu yuko ndani yako wewe, ikiwa Roho ya Mungu yuko ndani yangu, ikiwa huyo Roho Mtakatifu yuko ndani yetu sisi, ninyi hamfuati mwili. Sisi ya mambo ya mwili hatuwezi tukayafuata. Ikiwa Roho wa Mungu yuko ndani yetu, ikiwa Roho wa Mungu yuko ndani yako, ikiwa Roho wa Mungu yuko ndani ya kanisa, kanisa lifuati mambo ya mwili, bali mwafuata Roho. Tunafuata Roho. Kanisa hilo linafuata Roho, sio kunena kwa lugha, ni matendo ya Roho, ni upendo. Kanisa hilo lina upendo, lina adabu, sio tu kwa adabu, adabu ya wao kwa wao, lina adabu. Ninasema, yani Biblia inamaanisha lina adabu, sio adabu ya kuheshimu kanisa tu, waliomo kanisani. Yani hata ambaye yuko nje, maadamu anastahili adabu, anayestahili heshima, mpe heshima. Ndio maana Biblia inasema kwamba waheshimu watini wenye mamlaka, sio tu wale ambao wameokoka. Inahitaji heshima, na hiyo heshima sio kwa sababu wenye mamlaka wamesema kwamba, kwa sababu inaweza ikawa swali, mbona kuna wenye mamlaka wanaosema tukubali ndoa za jinsia moja? Wao pia wamekwisha kukosa adabu, maana wamekanyaga neno la Mungu. Kuna ambaye ni Bwana mwenye mamlaka yote. Kama wamekanyaga neno la huyo ambaye yuko juu ya vitu vyote, hivi vyote ni mimi nilivyovifanya. Na kama kwa huyo ambaye amefanya vitu vyote wamekanyaga neno lake, sisi hatuwezi tukakanyaga pamoja na wao. Kuna vitu ambavyo tunaviheshimu kutoka kwao. Kwa hiyo sio sasa kwa sababu wamekanyaga tuwakosee adabu, no. Na kukataa na wao wazo lao la kukanyaga neno la Mungu sio kuwakosea wao adabu, ila ni kumheshimu Mungu. Sasa hapo usitumie ujanja kusema mbona kwa sababu wamefanya hivi. Hapana, hapana. Ngoja nirudie ile andiko vizuri. Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Kufuata Roho ni kuwa unyenyekevu, ni kuwa na huo upendo. Upendo hauna kiburi, upendo haukosi kuwa na adabu. Na kiburi ndicho kinasababisha mtu anakosa adabu, kinaleta majivuno. Kiburi kinaleta maangamizi, kiburi kinaleta roho ya kujivuna, na hiyo roho ya kujivuna inaleta anguko. Ni kiburi. Na mtu yeyote aliye na kiburi hana upendo, na mtu ambaye hana upendo hana roho. Na mtu yeyote asiyekuwa na roho wa Kristo, huyo sio Mkristo, sio wake Kristo. Huyo sio wake Kristo. Kwa hiyo tuelewe kinachotufikisha kuanguka ni kuwa na kiburi, maana hicho kiburi kinatangulia.
Hicho kiburi kinatangulia nini? Maangamizi. Alafu kinaleta majivuno, na hiyo majivuno yanatangulia maanguko. Na Roho Mtakatifu ni pendo, na upendo hauna majivuno, upendo hauna kiburi, upendo haukosi kuwa na adabu. Kwa hiyo upendo una adabu, na Roho wa Mungu tunda lake ni pendo. Mungu mwenyewe ni pendo, na mtu asiyekuwa na huyo Roho, ambayo huyo Roho analeta upendo, mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu, mtu asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake Kristo. Tuondoe kiburi. Ona wenzako na wao ni bora. Sikiliza mashauri, lisikie neno la Mungu. Tumeacha upendo wetu wa kwanza, tumevaa majivuno, tumevaa maanguko, tumevaa kiburi, tumevaa maangamizi. Kiburi kinatuletea maangamizi. Bwana tusaidie sana. Kiburi kinatuletea maangamizi, maangamizi kabisa. Kilichosababisha shetani aanguke ni kiburi. Kitakachosababisha wewe uanguke ni kiburi. Kiburi hicho kitakuporomosha. Kiburi hicho kitakuporomosha. Biblia inasema Zaburi 18, narudia haya maandiko ili yakae kichwani mwangu na mwako vizuri. Zaburi 18:27, wewe huwaokoa walio wanyenyekevu, lakini wenye majivuno huwaporomosha. Methali 29 na aya yake 23, kiburi cha mtu umporomosha mwenyewe, lakini mnyenyekevu wa roho atapata heshima. Kwa hiyo kinachokuporomosha, kinachoniporomosha ni kiburi. Na mtu ambaye anajipandisha, asiye mnyenyekevu, anakuwa na kiburi, anaporomoka. Na Mungu anaheshimu wanaomheshimu. Ndugu yangu mpendwa, kinachowaangusha wachungaji wengi, kinachowaangusha wainjilisti wengi, manabii, watumishi wa Mungu ni viburi. Ulipoona kwenye mitandao unasifika sana, umejulikana sana, umepanda majivuno, hausikiki, hauambiliki, hausikiki, hauambiliki. Ulikuwa mwimbaji mzuri sana kanisani, ulipofungua YouTube channel subscribers zikapanda, malike, makomenti, hausikiliki tena. Yani hata mchungaji hawezi akakwambia. Yani ukitaka unaenda kwa yani, usipotaka na wengine mpaka wanaamua wanaacha kwaya wanaendelea na YouTube. Ni kiburi tu, ni majivuno tu. Lakini mwisho wake hiyo kiburi ni tangulizi. Ni tangulizi. Hicho kiburi kinatangulia maangamizi, na hicho kiburi kitakuporomosha, kitaniporomosha, kitatuporomosha. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hicho ndo kitu kinaangusha watumishi wengi. Hicho ndo kitu kinaangusha watumishi wengi na kinatuondolea lile tunda la Roho ambalo ni upendo. Kinatupatia kiburi ambalo kiburi ni kinyume na upendo. Inatuletea majivuno. Majivuno ni kinyume cha upendo. Inatuletea kukosa adabu. Kukosa adabu ni kinyume na upendo. Alafu inapotutoa huo upendo, inatuondolea Roho wa Kristo, inatuondolea Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapoondoka, basi sisi sio wake Kristo. Tunaondokana na Ukristo. Tunaweza tukaimba sana, tunaweza tukahubiri sana, tunaweza tukachunga kanisa, tukazani tuko sawa na Mungu, kumbe anawaheshimu wanaomheshimu na wasiomheshimu anawahesabu kuwa si. Ukisoma Samueli wa kwanza sura yake ya 15 na aya yake 22, Mungu anatuma nabii Samueli kumwambia mfalme wa kwanza wa Israeli Sauli kwamba Mungu anataka sana heshima. Kumheshimu Mungu, kutii, kumheshimu Mungu ni bora. Na aliachana na mapenzi ya Mungu ingawa alikuwa bado ni mfalme mpaka kufa kwake, lakini alikuwa amekwisha kuondoka kwenye utaratibu na ratiba za Mungu.
Tunaweza tukaendelea na huduma, tunaweza tukaendelea na utumishi tulio nao, lakini kwa sababu ya viburi tumeachana na utiifu, tumeachana na upendo, tumeachana na heshima, tumeachana na unyenyekevu. Hatuna roho ya majuto. Tunaendelea, lakini tumekwisha kuachana na Mungu. Samsoni aliendelea, hakujua kama Bwana amekwisha kumwacha mpaka alipokuta ameshikwa mikononi mwa Wafilisti. Na ule akapata neema, maana alijinyenyekesha akatubu. Lakini huenda mimi na wewe tusipate hiyo neema tutakapokuwa tumeachwa na Mungu. Huenda tusijitambue kabisa, maana walio wengi, hata Sauli hakujitambua, hakutubu Sauli, hakutubu Sauli. Very powerful, anointed, hakutubu. Pako mafuta, Roho wa Bwana alimwingia akanena na wana wa manabii wakatunga methali. Je, Sauli naye ni mmoja miongoni mwa manabii, lakini hakuweza kutubu. Na Roho wa Mungu alimwingia Sauli akambadili na kumfanya kuwa mtu mwingine. Kama unavyojiona we ni mtu mwingine, we si mtu wa kawaida, mtu wa kiroho. Na kuambia kiburi kinaweza kukufanya wewe si kitu, ukawa si kitu mbele za Bwana, maana anawaheshimu wanaomheshimu. Kinachotuangusha na kitakachotuangusha na kinachoendelea kutuangusha ni kiburi. Tuombe Mungu sana sana hatuonyeshe kila pale ambapo kiburi kinaanza kuinuka, atupatie ufahamu wa kutambua na kufunguka akili, kujua hiki ni kiburi kinaanza, na tukikanyage na kukikomesha. Ngoja na tuombe. Na kushukuru Mungu kwa sababu ya neema, tumelisikia neno lako. Sema nasi tena, kemea, karipia, onya. Asante Bwana, maana utayatenda kupitia uwezo wa jina lako. Tunaomba haya na kuyaamini, amen. Mungu akubariki, zidi kuhubiri pamoja nasi, sambaza ujumbe wa Bwana, nena na watu kupitia ujumbe huu. Mungu atakubariki. Na wewe unayetuombea, zidi kutuombea, maana huduma ya Mungu hii inahitaji maombi mengi sana na inahitaji kuwa pamoja kama kanisa. Tutazidi siku nyingine Bwana akitupatia nafasi. Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Amina.